Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Bungoma imefika tamati leo hii, ambapo pamoja na viongozi wengine aliweza kuhudhuria ibada ya shukrani katika uwanja wa Mutula, eneo bunge la Kimilili.
Bungoma mulembe, muli mwoyo, muli.
Akizungumza wakati wa ibada hiyo, Rais William Ruto alisifia umoja uliopo miongoni mwa viongozi na wakazi wa eneo la Magharibi, hasa kaunti ya Bungoma, akisema umekuwa mfano wa kuigwa na Wakenya kutoka maeneo mengine.
Sababu ya sisi kulete sherehe hii ya kitaifa hapa Bungoma ni kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya. Sababu yetu ya kusambaza maendeleo kila sehemu ya Kenya ni kwa sababu tunatafuta umoja.
Kama Wakenya, kama watu wa eneo hii, ikiwa mambo mazuri yanatunukiwa Bungoma, tufurahie kwa sababu pia ni kitu kizuri kwa eneo ya magharibi yote.
Rais akisema eneo la Magharibi ni eneo lililo na mazingira bora ya kilimo, akichukua fursa hiyo kuwahimiza wakazi wa eneo hilo kujitosa kikamilifu katika sekta ya kilimo, akisema serikali inajitahidi kuinua na kuwezesha wakulima ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula nchini.
Bungoma ni agricultural county kama Trans Nzoia, kama Eldoret, kama kule kwingine. Sisi hii dunia ni ya agricultural county. So tunataka kuhakikisha kwamba we focus on agriculture in these areas so that we can create enough food security in the country. Nataka niwashukuru wakulima wa Kenya mzima. Tumetumia kwa miaka 2 magunia milioni 15 kusambaza kwa bei nafuu. Vile Didmus ameeleza, tuongeze. Mimi nitaongeza mwaka ujao.
Rais Ruto akiwahimiza wabunge kuwajibikia majukumu waliopewa na wananchi ya kuwakilisha vilivyo katika bunge la kitaifa, akiwahimiza kuzuru maeneo bunge mengine ya nchi ili kuwa na maarifa wanapotengeneza sheria bungeni kama katiba ya Kenya inavyoashiria.
You cannot live in your constituency and understand those other roles. You have to get out of your constituency, go to the next place, understand Kenya, so that as you legislate in parliament, you understand your country. So that as you play your oversight role, whether it is a project in which county or which county, you have an understanding of what it is. I want to encourage you as members of parliament to represent your constituencies effectively, but to also move around Kenya so that you understand and discharge your responsibilities better.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wakisema ni sharti umoja wa taifa udumishwe, wakiwarai wananchi kutokubali kugawanywa na viongozi wa kisiasa kwa misingi ya kikabila.
Sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Please.
And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni Wakenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu au watu yangu.
Hata tukiongea lugha zetu tofauti tofauti za kienyeji, tujue tuko na taifa moja. And we should not take the unity of our country, the security of our country, the stability of our country, we should not take it for granted, because in the past we have suffered when we have hurt each other because of differences among ourselves.
Isaac Musyoka, Undugu TV.